Kuna watu wengine mimi eti wananifanya eti hata mimi wananichukia. Haya, mimi unanichukia kwa sababu gani? Mimi si adhini, sio muadhini mimi. Siswalishi. Haya, wewe unanichukia. Mimi nawaita watu katika dini ya Allah. Jamaa, Allah ilikakataza, njooni huku peponi twende wote. Kuna watu wananichukia. Tena mtu anakuambia unasoma Biblia bidaa, mtume ya kusoma Biblia. Sasa mtume alitumia simu? Mtume alikuwa na simu? Siku ya mtume akisimama siku ya kiyama, haya na waombea wale waliokuwa hawajatumia simu tu ndio waingie peponi. Kuna mtu atasalimika hapa ndani? Eti kusoma Biblia bidaa. Kakwambia nani? Nani kakwambia wewe? Wallahi wa billahi wa tallahi, mimi nimefanya kazi ya Allah kwa kushirikiana na nyinyi. Wote mnajua. Wote mnajua mpaka nimeenda Maweni, nimepelekwa Maweni mimi. Nimetolewa Ukonga hapo usiku. Pigwa kitambaa cheusi, hakuna unajua unakokwenda. Ti mpaka Maweni, nateremka pale namkuta mkuu wa jela anaitwa Hamadi. Akamwambia Ustaz Mazinge vipi? Nikamwambia miaka 8. Akasema nishapata taarifa. Nimebeba nguo zangu, nimevishwa pensi. Nimevishwa bukta pensi. Afu ishapigwa upala, ndevu wameondoa. Unafanya mchezo na dini eh? Nafika pale nakaguliwa. Kidogo namuona mtu anakuja, bonge la baba. Anakuja ananipokea, anaambia Ustaz Mazinge karibu Maweni. Namwangalia, anaambia unanifahamu mimi? Nikamwambia hapana. Akaambia mimi ni Abdurabi. Ni mbunge niliyefungwa Songea mwaka 1988 kwa meno ya tembo. Mnakumbuka kuna mbunge alifungwa Songea mwaka 88 kwa meno ya Abdurabi. Akanipokea, nikapata faraja. Akaambia sasa Ustaz Mazinge, faili lako lishafika, utakaa pale kwenye mti pale, kazi yako utapiga dawa mpaka unamaliza miaka 8. Akaangalia miaka 8 kesho tu. Nimemkuta mtu kaingia jela mwaka 1970. Ana nembo ya kuingilia kutokea hana. Sifanye mchezo wewe. Wallahi wabillahi watallahi, nimefanya dua mle ndani, umekuja msamaha na yeye kaondoka. Umekuja msamaha. Siku hiyo naitwa na marehemu Al-Hassan Mwinyi, mzee yule, Mwenyezi Mungu kaburi lake aliweke Janna Firdaus, wote semeni amin. Katoa kauli, Mazinge mwachieni. We acha bwana. Na wakumbuka wenzangu kina Riko, kina Imani Petro, wako akhera.